Naam, umeupokeaje msiba huu siku ya leo?
Kweli tumeupokea kwa huzuni sana, kwa hasa hususan kwa ni mwenzetu ambao ni maarufu Sheikh Ahmed Rajab, na alhamdulillah tumejumuika hapa kuja kumsindikiza huyu bwana, na si mtu ambaye ni mtu ambaye ni maarufu kwetu sisi sote, na ndugu yetu, ni kaka yetu. Kwa hivyo alhamdulillah tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mohamed Almauli.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na umeupokeaje msiba huu mzee wetu?
Kwa kweli huu ni msiba mkubwa sana. Huu msiba mzee wetu mkubwa sana ambao kwa tumeupata London mara hii.
Na unamfahamu vipi Bwana Ahmed Rajab katika uhai wake?
Sheikh Ahmed, Bwana Ahmed Rajab namfahamu toka miko darasa la pili. Nilikuwa nasikiliza vipindi vyake vya BBC na yeye alinifanya mimi nijiunge kuwe mwanachama wa Maarifa Club enzi hizo, wakati niko mdogo kabisa.
Naam, athari gani umepata kwa kazi zake hizo?
Kwa kweli tumepata athari kwamba tumemkosa yeye, tumemkosa na kwa kweli ni pengo kubwa, lakini hakuna njia nyingine, kwa sababu hii ni kila mtu ambaye anamtokea mauti, ni ya kila mtu.
Asante sana bwana Mauli. Unayemwelewa sana marehemu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza alhamdulillah tunashukuru kwa kuweza kuhudhuria tu maziko yake. Ahmed Rajab kwangu mimi, Sheikh Ahmed Rajab ni mtu mzima kwangu mimi, na nilikuwa namsikia tu, lakini toka nilipokuja nchi hii mzee huyu kila maziko anahudhuria, juu ya kwamba na ukubwa wake na elimu zake, utukufu wake, mashallah ni mtu mzuri sana sana, na kuondoka kwake kumetuathiri wengi wetu sisi. Ni mtu ambaye anapenda watu. Mimi pasa simjui, tunajua na hivi katika maziko, lakini alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu inshallah amkhitari na amjalie makazi mema peponi.
Naam, umeupokeaje msiba huu?
Kwa hakika kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio njia yetu ya haki. Ni msiba ambao sisemi kama ni msiba wa UK peke yake, kwa sababu almarhum Sheikh Ahmed ni mtu maarufu duniani kutokana na kazi zake, lakini sisi tumekuwa naye karibu kama alivyosema kakaangu Sheikh Said Mkindi hapa, katika shughuli zote zetu zote za misiba ama za harusi, basi hakai mbali na sisi, na ni pengo kwa kweli katika jamii, lakini tutasema nini? Na sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amsamehe makosa yake, amjalie kaburi yake iwe ni raudha min riyadhil janna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Saidi, hali yako?
Nashukuru Mungu kwanza.
Na umeupokeaje msiba huu wa leo?
Wallahi kwanza niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimepokea msiba huu katika hali ya masikitiko, hasa ya kwamba tumepoteza mzee wetu ambaye ni muhimu katika jumuiya zetu tuliokuwa nazo hapa UK. Na kutokana na harakati zake alizokuwa nazo, mimi ni mtoto mdogo sana kwake, lakini ni mambo makubwa sana ambayo kwamba sisi tumesoma na tunazidi kusoma kutokana na mzee wetu huyu. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie, ampe makazi mema, na vile vile awape subra wanafamilia na sote kwa jumla hapa UK.
Shukrani.